Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
We will never let that happen. Last week we took
Nam, bila shaka umzima buheri tena wa afya kabisa. Jina langu naitwa Middlesimba na imani uko mzima, hujapatwa na bomu, lakini kama limekupata na uko mzima, hata kama uko hospitalini pia ni jambo la kumshukuru Mungu, sio? Muda mfupi uliopita nimetoka kukupa taarifa ya moja kati ya runinga au channel za uko Iran, ziliripoti kwamba wanajeshi 80 wa Kimarekani wamefariki dunia baada ya Iran kushambulia kambi mbili za kijeshi za huko nchini Iraq. Kambi zenyewe ni za Ain al-Assad pamoja na Erbil. Taarifa hizo zimesambaa sana mitandaoni huku wakiwaita magaidi wa Amerika, sio wanajeshi tena wa Amerika, wanawaita magaidi wa Kiamerika. Tulikuwa tunasubiria tamko la rais wa Marekani Donald Trump, tuone atalizungumziaje hilo jambo baada ya taarifa hizo kusambaa sana mitandaoni kwamba wanajeshi 80 wa Kimarekani wamefariki baada ya Iran kushambulia kambi hizo mbili za Ain al-Assad pamoja na Erbil. Sasa Donald Trump amefunguka kwa mara ya kwanza na kusema kwamba hakuna raia wa Marekani ambaye ameumizwa au kufariki. Narudia tena, hakuna raia wa Marekani ambaye ameumizwa au kufariki kutokana na shambulio lilofanywa na Iran kwenye kambi mbili za jeshi la Marekani nchini Iraq. Kutokana na tahadhari ambayo wameichukua, tahadhari ambayo walikuwa wanaichukua ni kubwa sana, ila wanadai kwamba uharibifu tu wa kawaida kawaida umefanyika, lakini hakuna raia yoyote yule au mwanajeshi yoyote yule ambaye amefariki kutokana na shambulio hilo la Iran kwenye kambi mbili za kijeshi za Marekani huko nchini Iraq. So taarifa hizo sio za kweli, Donald Trump amezikanusha, lakini wa Iran wao walikuwa wamezisema hivyo. Hiyo runinga huko nchini Iran ilikuwa imesema hivyo kwamba wanajeshi 80 wamefariki kutokana na shambulio hilo la Iran kwenye kambi hizo mbili za kijeshi za Kimarekani. Donald Trump anadai kwamba taarifa hizo sio za kweli, watu wao wako safi kabisa, wako salama, hakuna hata mmoja ambaye amedhurika, lakini kuna uharibifu tu hapa na pale ambao umefanywa na Iran. Ameendelea kusisitiza kwa kusema kwamba chini ya utawala wangu Iran kamwe hawatoruhusiwa kuwa na silaha za nyuklia. Mauaji ya Hussein Suleiman ni message tosha kwa magaidi kwamba kama unayathamini maisha yako hauwezi kutishia maisha ya watu wengine. Ameyasema hayo Donald Trump. Rais Donald Trump ameongeza kwa kusema kwamba tutaongeza vikwazo vipya vya kiuchumi kwa Iran kufuatia shambulio lililofanywa katika kambi za Marekani zilizopo Iraq mpaka pale Iran itakapobadilisha tabia yake. Ameyasema maneno hayo Donald Trump ambaye ni rais wa Marekani kwa sasa. Una lipi la kusema juu ya hilo? Niachie maoni yako. Endelea kukaa nasi kwa habari zaidi. Download application yetu ya Middlesimba Play Store. Right now tumeweka new version 2020. Kama ulikuja download, basi ingia Play Store, search Middlesimba, download application yetu nzuri kabisa, utakuwa una enjoy kupata habari on time kabisa. Jina langu naitwa Middlesimba, MIDDL3DD3 Simba yangoje kabisa nsioze. Bye bye till the next time. Asikwambie mtu, kuwa busy na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middlesimba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middlesimba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middlesimba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna
Katika chaneli yetu ya middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.